Ongea.
Mimi
Uliza. Nataka kuuliza swali, mwache aulize basi, aulize.
Wacha aulize.
Auliza, auliza.
eh, wasikia mheshimiwa mzungumzaji wewe,
Uliza, uliza swali bwana.
na maswali yangu haya mawili.
Mawili.
Swali la kwanza, unasema Azam haina mchezaji ambaye anaweza kafiti katika vilabu hivi viwili.
Nilisema saba.
Ndio sawa.
Hata wachezaji saba
Mimi nakuja, wewe tulia.
Twende.
Unakumbuka Simba ilichukua wachezaji wangapi pale kwa Azam?
kipindi gani?
Tulia, tulia.
Subiri, twende.
Nakumbuka walikuwa wachezaji wanne.
Ah, walikuja kufanya nini ndani ya Simba?
Walikuja kufanya vizuri.
Walifanya vizuri. Yanga amechukua wachezaji wangapi msimu uliopita?
Azam fikiri mmoja.
Mmoja, Mudathiru Yahya, Sure Boy wametoka.
Mdasi hakuchukuliwa Azam.
Eh?
Mdasi alikuwa na mwaka mmoja kishaachwa anaenda Alichukuliwa Zanzibar tu akawa na timu.
Alishakuwa ashatoa. Okay. Si unasema kwamba hakuna wachezaji wanaotoka kama yeye alishaachwa.
Sema saba.
Ndio sawa, saba.
Mimi namuunga mkono kwa asilimia 100, kasema saba.
Sawa. Sawa. Subiri, subiri nimalizie.
Ngoja nataka nikupe wewe unaizungumzia Azam, hao wachezaji hao unasema waliokuja Simba, unakumbuka alipa nini Azam?
Subiri.
Nasema
Wachezaji waliokuja toka Azam kuja Simba, unakumbuka alipa nini Azam? Hao ndio wachezaji walipa ubingwa Azam. Kwa hiyo walikuwa na wachezaji bora wakati huo, ndio maana Azam ilikuwa bingwa. Naizungumza Azam ya leo, Azam ya John Rafael Boko, Azam ya Aishi Manula, Abubakar Salum Sure Boy. Hao wanaenda kwa mabingwa wa Tanzania.
unasema kwamba wachezaji hawezi kutoka
Nimekwambia Azam hii ya leo ambayo tunaizungumza, Azam wewe unaizungumza wewe ilikuwa inashindana tu na Yanga. Lakini pia Azam hiyo ilizalisha wachezaji wazuri wa ndani, hatuwezi kukataa kwa wakati huo.
Na swali jingine. Je, mwaka huu akikosa ubingwa?
Azam amekosa ubingwa mwaka huu.
Akikosa na ikifanya vibaya katika mashindano ya kimataifa?
Mimi nafikiri nafasi mbili za juu zinaweza zikawa zote na mfaa kwake. Ya kwanza na pili atakapata kwa Azam ni sawa. Sio lazima awe bingwa.
Sawa.
Ila katika title contender wa ligi Azam huwezi kukosa kumweka. Lazima katika timu tatu au nne lazima uweke Simba, Yanga au Yanga. Unaweza kutanguliza yote Simba au Yanga au Yanga Simba. Lakini hapa ya pili lazima uanze na Azam baadaye uje na Singida. Hawa wawili wa juu, hawa wawili wa juu inategemea nani atakusanya alama. Unajua bana, hizi Simba na Yanga, Simba na Yanga. Kumtanguliza tu Yanga kwenye ubingwa, kumtanguliza tu Simba kwenye ubingwa na ushabiki. Au labda kwa hii misimu minne ambayo Yanga achukua. Lakini Simba na Yanga ukiuliza kokote wewe sema tu bingwa anaweza kawa Simba au anaweza kawa Yanga au anaweza kawa Yanga. Yaani tanguliza mmoja alafu baadaye rudia pili. Kwa sababu ni timu ambazo ndo umechukua ubingwa, umegawana ubingwa mara nyingi.
Azam mwaka huu unasema usajili bora, benchi la ufundi pamoja na timu.
Zuri. Zuri.
Si ndio?
Ndio.
Pamoja na viongozi wako serious.
Ndio.
Je, wakikosa ubingwa au wakikosa hata nafasi ya pili?
Hawezi kujenga timu kwa msimu mmoja. Huwezi kufanikiwa kwa msimu mmoja kwenye kila kitu. Msimu huu Azam deni langu mimi, washike nafasi mbili za juu kwenye ligi na wafike makundi tu kwenye mashindano ya Confederation. Basi, jana kiingia tu makundi Azam sina deni nao kimataifa. Wakiingia tu makundi, mimi kwangu nimeridhika. Lazima apewe wape muda, hawezi tu msimu huu. Yaani ukiangalia Azam unavyoona sasa hivi, wewe uone kama Azam sasa hivi inaendesha serious tofauti na miaka miwili nyuma. Azam mechi moja tu amenyongwa. Mechi moja tu ameandika barua TFF. Azam wa msimu mitatu nyuma ananyonga hata mechi sita na kaa kimya. Mpaka anasemewa na Azam, ushakusemewa na watu.
Kwa hiyo mwaka huu amezamilia.
Wako serious ni kwa sababu viongozi wa Azam wamewekeza kweli kweli na wametajia wachezaji kweli kweli. Yaani
Miaka yote
mimi nimeenda kuangalia Azam, basi sizungumzi habari za kusadikika. Nimeenda Azam kuangalia, naenda uwanjani naangalia Azam anapocheza. Unajua shida mashabiki wa Tanzania, wao wenyewe wanakataza TFF sipendelee Simba na Yanga, lakini kwenye vichwa vyao kuna Simba na Yanga tu. Hakuna mpira. Lakini kile ambayo TFF na hii kufeva mnayoizungumza inatokana na pesa ya nyinyi mashabiki mnaipa TFF kwenye timu zenu. Leo Ibrahim Bacca amefungua mechi tano kwenye dangerous play ambayo kama angefanywa ile angefanywa Pacome mpaka leo ingekuwa anazungumza kwenye vyombo vya habari. Dangerous play ambayo kafanywa yule mchezaji wa Mbeya City, kama angefanya Pacome Zouzoua mpaka leo ungesikia kelele. Lakini umeona baada ya kutoka adhabu watu wameanza kuzichukia kanuni baada ya kutoka adhabu kwa sababu kapewa mchezaji wa Yanga.
Topic mpaka sasa hivi.
Turudishe leo ile adhabu ile ingepewa mchezaji wa Mbeya City zile ya kumchezea Pacome. Kila mtu angebaki anapongeza.
Hiyo sasa.
Waandishi wote wangepongeza. Lakini leo mtu anakuambia zile mechi tano ni nyingi kwa sababu ni Ibrahim Bacca unajua. Wakati unazamika mechi tano kuna mtu kapiga milioni 5 kwa sababu ya kuposti kipande tu cha clip anafanya mazoezi kiza.
Zilikuwa mechi tatu, sasa hivi
Anaposti, subiri kwa.
Kuna mtu kapiga faini milioni 5 kwa sababu anaposti ya chaji kiza.
wameongeza mbili.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye mashindano ya Afrika, Simba alienda kufanya ulozi uwanjani South Africa Soweto, alipiga faini ya milioni 24. Msimu huu faini ni dola 100,000. Ni bei gani dola 100,000?
Dola 100,000 milioni 200 hiyo.
Yaani kutoka kwenye milioni 24 imepanda hizo adhabu mpaka kwenye milioni 200.
Milioni 200.
Lengo la adhabu hizi za TFF ni kukomesha vitendo vya utovu wa nidhamu kwenye timu na wachezaji. Sio kwa Simba na Yanga.
Hizi kanuni leo kashaadhibiwa mchezaji.
Na kosa hilo
Waamuzi wamebonga kwenye mchezo ambao ukiuangalia haulikuwa huna hata 80% ya kuharibu matokeo kwenye uchezeshaji wao, lakini ushakula nyundo. Sio tusubirie mpaka yeye mtu anafunga goli kama imamu linakubaliwa. TFF wameweka adhabu hizi ili hata hizi timu ziwashauri waamuzi wakachezeshe vizuri, kwa sababu maamuzi asipotoa adhabu kama tukio kiliacha wanakuja na kupigwa mechi tano. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa balozi wa kwanza kumwambia mwamuzi bana,
Mbona Arajiga hajafungiwa?
subiri.
chezesha vizuri bana, kwa sababu matukio yaamua. Usipoyaamua tukaenda kwenye kamati unatuteka eka. Kwa hiyo hii ukinunua mwamuzi sasa akakupendelea, unaweza kujikuta wachezaji wako wanne wote tegemeo amekula nyundo mitano tano ako nje.
Ngoja kwanza wewe sikiliza kutoa mic.
Umeelewa? Kwa hiyo hizi kanuni Simba na Yanga hizi kila atakayomuusa utasikia anapiga kelele.
Subiri.
Kwa sababu kama mnakumbuka wale Skaili alikuwa pale Tanga, watu wanashughulika na timu zao, walisema msimu huu, unajua mwaka jana tuliharibu sana ligi kwa kutokufuata kanuni na sheria. Na hawa wadau ndio walikuwa wa kwanza kupiga kelele TFF kwamba tunataka sheria na kanuni zifanye nini?
Zifanye kazi.
Karia alizungumza pale Tanga, watu hawakumwekea maanani.
Hakumuelewa.
Alisema msimu huu tutakuwa wakali sana kwenye sheria na kanuni.
Alisema na nakumbuka mimi.
Mbona Arajiga hajafungiwa?
Subiri basi.
Si umeelewa?
Muulize yeye. Kaulize TFF.
Subiri.
Kwanza tumkumbushe, hawajachezesha mechi ya Ngao Hisani.
Akaulize TFF. Ngoja. Akauliza naomba mic.
Masaa 72 ni kamati ambayo anafanya kazi kwenye ligi kuu. Masaa 72 ni kamati ya uendeshaji wa ligi kuu, sio Ngao Hisani. Huwa anachanganya mambo.
Achanganya mambo.
Ligi kuu ndo anakaa wao wanajadili matukio yaliyopita.
Ndio yalopita.
Kwa hiyo hizi kanuni watu watalia sana, kwa sababu huko nyuma tumezoea kufanya nini?
Pita.
Bebwa.
Kubembelezwa.
Kubembeleza.
Hii kanuni ingekuwa inafanya kazi, mchezo tarehe 8 ungechezwa.
Ungechezwa.
Kabisa.
Kama tungefuata kanuni na sheria, tarehe 8 kuna sababu ya msingi ya kuahirisha mechi. Kuleana sasa ndio kaja kusababisha matatizo baadaye, watu wakaja tukafika mbali sana. Mpaka tukaamua sasa tutoke nje ya mchezo wa mpira, twende tukafuata ushauri sehemu nyingine. Maana pale tulifuata mamlaka. Mimi siamini kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania eti anajua mpira kuliko Wallace Karia. Maana yake pale tumefuata mamlaka.
Mbona tarehe 15 mbona
Tumetoka kwenye mpira.
Sawa sawa.
Haya yote yamezalishwa wapi? Yamezalishwa siku ya tarehe 8. Yaani kitendo cha kuacha kanuni siku hii moja, tulitumia miezi miwili kutengeneza mechi tena. Kwa hiyo Wallace Karia sasa anatufanya ile delta, mtu kama Ibrahim Abdalla Bacca. Mtu kama Bacca ni professional player ambaye tunategemea timu ya taifa anacheza, sehemu nyingi anacheza.
Nuri unatabasamu, umekasirika,
Hakutakiwa kufanya tukio kama lile kwa sababu lile tukio angeweza kumfanya yule ndio kali yake imeishia pale.
Eh.
Ashumu karia yule mchezaji ambaye asije ingeishia pale. Unasemaje? Yaani ndio asingecheza tena mpira.
Na Ibrahim Bacca hii ya pili.
Tungefanyaje?
Msimu wa mwaka jana
Mwangalie mtu kama Isaka Saka Boka anachokifanya ndani ya uwanja. Akija kupiga mechi tano tutalalamika sababu ni Yanga.
huwezi.
Faulo refa akishaamua. Mpira umeweka hapa.
unapiga mpira,
Anakwenda kumbabua mchezaji mwenzake chini. Bahati mbaya mpira umembabua kwenye jicho. Umempiga sehemu mbaya ya moyo.
Tatizo hilo.
unamtarishia
Kama wewe wachezaji wa Mbeya City wanakulinda huko Yanga, kwa nini usilinde kibarua cha mchezaji wa Mbeya City kujua kama mimi kwanza nalipa hela nyingi, mwenzangu akichukua milioni 1 milioni 2, huyu anatakiwa acheze mpira muda mrefu ili afanikiwe. Ukienda kumwadhibu kwenye kitendo cha utovu wa nidhamu mchezaji wa Mbeya City, wewe unakuwa umekosa adabu kwa sababu wewe ndio unatakiwa umlee hilo, kwa sababu wewe uko chini yako wewe. Leo hii kosa la Messi na Ronaldo, kosa la Kylian Mbappe linazungumza sana kwa sababu Mbappe tunaamini ni matured, ni mchezaji ambaye anatakiwa afanye vitu vizuri
wachezaji wakubwa
negative kuliko vitu positive kama vile. Kwa hiyo Ibrahim Abdalla Bacca, hii adhabu itakuwa funzo sio kwake yeye tu, kwa wachezaji wengine wengi ambao ni wakubwa na wadogo.
kwa watu wote.
Kama leo kapiga Bacca hii mechi tano, mimi naamini mchezaji wa Mwanamungu hawezi kufanya utoto.
Hawezi, hawezi.
Hawezi. Lakini leo ingeacha Ibrahim Bacca, watu wangeona kumbe ni mambo ya kawaida. Na hizi nyundo mimi nakwambia sio huyu Bacca, tutapigwa kwa watu wengi sana.
Wengi kabisa.
Wachezaji wengi wa Tanzania walikuwa wanafanya vitu vya ovyo ovyo uwanjani kwa mazoea kwamba hii.
Kwa mazoea alafu mimi fulani
Na waamuzi wapigwe nyundo.
Kwa hiyo hii adhabu isionekane kwamba kapewa Ibrahim Bacca kama kaonewa.
nacheza timu fulani
Adhabu ipo kwenye kanuni, na kanuni kila timu Tanzania inapewa kabla ligi kuanza na wanazipitia. Na ndio maana leo msikii kiongozi wa Yanga akilalamikia ile kitu.
wanazipitia.
Utasikia mashabiki kwamba hajui kanuni zenyewe. Na anataka kujua. Wao wanataka kujua kwamba Bacca akifanya kitu chochote atakuwa kucheza tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuisimamishe sheria kwenye kutenda haki ili mpira wetu unoge, kwa sababu hata na Mungu anahitajika hii ligi ichezwe, anahitajika Simba na Yanga tu. Yaani na Mungu naye ili ligi ichezwe na Mungu atakuwa awepo. Ili ichezwe ndio sisi awepo.
Awepo.
Kwa hiyo tusiende tukasema maana haya ni ya Yanga, haya ni ya Simba, alafu haya ni ya
Awepo.
kanuni ifanye kazi sawa sawa.
Iache kanuni ifanye kazi. Ibrahim Bacca atasimama michezo mitano kwa sababu hii adhabu haitampata Bacca tu, itakuja kwa wachezaji wengine, kwa sababu makosa hawezi kuisha leo.
Kila atakayehusika apewe adhabu, apewe adhabu.
Ila tunawaomba wachezaji wetu wao kwa wao wawe walinzi. Usitegemee refa, kwa sababu mle mlinzi wa kwanza ni wewe kumlinda mwenzio. Ukijua mguu unakwenda kwenye jicho, urudishe. Sio tena mguu wa shingo, mguu wa roho. Na ukimwangalia Ibrahim Bacca ana trendi ya kucheza vibaya vibaya.
Kwenye mechi kadhaa kadhaa hapa msimu
Mara nyingi.
Askari.
huu hajarudi kama yule Baka wakati ule.
Ni askari.
Hata Singida alienda kupiga
Sasa sijajua ikichewa ikapandishwa, sijajua nini.
Leo
Sasa ile toka mechi ya msimu wa mwaka jana baada ya kumaliza tu cheo alifanya makosa mengi sana uwanjani. Kosa la kwanza na Al Mdumani, mpira kwenda kureceive, anaacha mpira anakwenda kwenye mwili wa mtu, mtoto anampisha, anaogelea tena kwenda kufungwa.
kapigwa goli.
Sio Baka yule ambaye mimi namjua. Umeona makosa kama hayo?
Kosa la pili Azam anapigwa
Ni ya wazi kabisa. Kuna mechi moja tunakwenda anachukua red card pale Chamazi.
ovyo tu, ovyo ovyo tu laini.
Player kama Baka ambaye ni matured anajua sehemu kama nikifanya ni kitu kinatokea.
Singida aliruka kabisa.
Bora ufungwe kuliko penalty na kadi nyekundu. Hiyo ndio sisi wa mpira, kwa sababu ukipewa umeme ukishapungua,
Fainali ya FA ile sema ilikuwa na umeme ule.
Mshapungua.
ukifungwa goli mko kamili mnaweza mkajiuliza. Lakini mkishapungua maana yake inakuwa ni tayari kwenye uwanja wewe una sababu ya kufungwa.
Pressure timu inakuwa na pressure.
Hiyo ni sababu, yani ukichukua timu zilizoshinda za upungufu kwenye timu 200 zinashinda 3. Kwa hiyo ukija kusema hata wewe ukiwa pungufu unashinda ni uongo, kwa sababu timu 200 zinashinda 3.
Chache sana.
Kwa hiyo ziache kanuni zifanye kazi. Na kila mmoja atabanwa na kanuni. Hii kanuni sio tu kwa timu, mpaka kwa mashabiki imo. Wala puuza puuza ambao wanafanya vitendo vya utovu wa nidhamu pale majukwani. Kanuni haijaacha.
Kuja kwenda uwanjani.
Imewazungumza mpaka wale. Unapigwa bana michezo 10 mara ya kwanza na adhabu ya fedha.
Maisha utapigwa.
Kuto kutokea uwanjani. Utaangalia mpira sasa na mkeo nyumbani kwenye TV. Uwezo kuja kutetea vurugu pale.
Na TV uwe nayo sasa.
Yaani kama unataka kugombana usitumie kitu chochote cha uwanjani kama silaha. Tumia mikono yako, sheria ikuadhibu kwa upuuzi wako. Usituharibie miundombinu yetu ya uwanja. Bilioni 31 zimetumika kurekebisha uwanja wa Taifa. Leo wewe unakuja unatuharibia tena, unatung'olea viti. Unakuja na unaenda kung'oa koki. Kwa mashabiki namna hii nao kanuni kama zilivyowekwa, sababu mimi nimepitia kidogo. Mpaka mashabiki mliko na Azam TV unafanya vurugu uwanjani, unapigwa bani na faini utalipa. Hiyo faini maana yake utashtakiwa na jamhuri, ile ni mali ya umma umeharibu. Utakwenda kwenye kesi yako ya jamhuri, ukimaliza na kuja kumaliza kesi yako ya TFF na kutokuhudhuria kwenye viwanja. Kwa hiyo ziache kanuni zifanye kazi. Kanuni ndio msingi, ni kama unavyoona uti wa mgongo kwa mwanadamu. Pamoja na mambo yote unayofanya, lakini uti wa mgongo unasimama kama ndio kiunganishi cha huko unakotembea na huko unakozungumza na mikono unafanya. Kwa hiyo lazima kanuni isimame strong ili mpira wetu uweze kuwa standard na tutafika, mimi naamini. Wallace Karia miaka hii inakwenda kumalizia kama sikosei, wataumia watu wengi sana. Kwanza ni kiongozi mwenye bahati, ameweka historia nyingi sana kwenye mipira Tanzania. Kwa mashindano ya Africa Football League imezinduliwa hapa. Unaona juzi CHAN imezinduliwa hapa. Leo unaona tena Tanzania kuna tetesi kwamba inaweza ikahost uzinduzi wa mashindano ya AFCON. Baada tunaomba katika hizi tatu manake ije kufanyika hapa uzinduzi.
Okay.
Mtu namwona mkataji. Tanzania inafuzu AFCON mara tatu mfululizo inakwenda. Unakataa nini sasa?
Naibu waziri alisema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, akasema mnyonge anyongwi.
Unakataa nini Wallace Karia? Mpira unacheza kwenye nyanja tofauti. Mimi nimekuwa afisa habari wa ndondo sasa hivi, sheria na kanuni zinafuata kwenye ndondo brother. Ndondo kapalo kwenda naangalia unaona sheria na kanuni zinafuata. Waamuzi wanachezesha unalizika, sio tena hadi mashindano ya mtaani ya kupigana machupa. Husikii tena. Maana yake hawa waamuzi wa kwenye vyuo wanatolewa na mkachezeshe hizo michezo midogo ya michezo ya ngazi ya chini ili muendelee kupata uzoefu. Ile ni nasema ni elimu ya vitendo. Wanapeleka waamuzi kule. Hao wote wanafanya Wallace Karia, lakini ukienda pale Tanga amejenga uwanja wa michezo mzuri sana wa football ambao kuna viwanja zaidi ya vitatu pale. Unaweza kusema hoja alijenga Tanga, mbona wengine alikuja alijenga Dar hapa? Leo Arusha kunajengwa uwanja pamoja na serikali inafanya kazi, lakini msimamizi ni nani kwenye mpira wa miguu Tanzania? Ni Wallace Karia. Timu zetu zinafika finali, Simba amefika finali, Yanga amefika finali. Ukimuondoa Karia, taja viongozi wengine watano ambao washapata mafanikio yao. Simba leo kaka standard ya robo. Leo timu inatolewa robo, watu wanalalamika. Kabla ya Karia alikuwepo haya. Timu leo inashindwa kufuzu robo finali, Yanga mashabiki na wanachama wote tunalalamika kwamba hatujafanya vizuri.
Hamna kabisa.
Kabla ya Karia alikuwepo. Kwa hiyo pamoja na timu kuwekeza, lakini huwezi kutoa mkono wa kiongozi wa mpira kwenye hiko kitu kinachofanyika. Yaani leo nchi ikiwa inajenga miundombinu, maana yake lazima rais aliyepo madarakani tumsifie kwa sababu yeye ndo anasimamia ile miundombinu. Ndio maana kila mtu hapa anasema na JPM ungekuwepo, sababu madaraja ingeongezeka, kwa sababu usimamizi tu, sio kama alikuwa anatoa lake dosho. Alikuwa anasimamia vizuri pesa za serikali na zinazokuja kama mikopo na misaada, ili miundombinu zikafanye kazi vizuri. Kwa hiyo Wallace Karia na yeye tumpongeze kwa hizi timu mbili au zote za Tanzania kuzisimamia vizuri, kuzitengeneza njia, kwa sababu mimi siamini kama timu hazina makosa. Makosa mengi hizi timu Wallace Karia anaziweza kama baba. Anasema nafasi kafanya vizuri. Kwa hiyo na yeye wadau wa mpira kwa anazungumza, wampongeza Wallace Karia, sio kila siku tafuta sehemu ya kumkosoa tu anapofanya vibaya. Kama kiongozi kuna siku anateleza, lakini amefanya vizuri mwenye mambo mengi, basi yachukuliwe haya mazuri na viongozi wengine akija.
Mambo kibao.
Naomba dua na ninahitaji waanzie ambako Wallace Karia ataishia.
Unaona mpaka na Arsenal Wenger.
Si umeelewa? Hao wote wamekuja na wadau kama hao wote hawakuja hivi hivi. Kwa hiyo tumuombee dua Wallace Karia awe na afya njema ili mpira wetu uendelee kuzalisha pia viongozi, sababu yeye anaweza akatumika kama kioo.
Kama kioo.
Achana na siasa ambayo leo mtu anaweza kumwambia Wallace Karia aendelee, Kesho akwambia ondoka sababu timu yake imepigwa bana, imepigwa adhabu. Hizi ni pressure za viongozi. Mimi nimesema nimepata experience kidogo ya kuwa kiongozi wa mpira kwenye ngazi ya ndondo. Nilifungwa pale nikapotea njia baada kwenda Temeke nikawa naenda airport. Kwa hiyo viongozi wanakuwa na pressure kubwa kuliko sisi mashabiki. Shabiki anafikiria Kariakoo pale kwenye kawa leo nitazungumza nini? Lakini kiongozi anafikiria kisha anguko hili mimi nitakuwa wapi kesho? Kwenye uongozi wangu nalibebaje?
Nalibebaje?
Watu milioni 20 wote wanakuangalia wewe.
Wameangalia wewe.
Kwa hiyo hawa viongozi wanakuwa na pressure kubwa. Ndio maana leo anaweza kwambia Karia anafanya vizuri, kesho kama naye ili sisi tuendelee kucheza tucheze mpaka Karia aondoke. Hii ni miamko ya viongozi ambao tunaamini hata wao baadaye kikao unaona wanakaa wanafikiria, wanaona ni jambo ambalo la miamko, wanaombana radhi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumpongeze Wallace Karia pamoja na viongozi wengine wetu.
Yanaendelea.
Kwa mfano mtu kama Hersi Said, wetu hata kumpongeza, amekuja kusimika kitu kingine kipya kwenye mpira wa Tanzania kwa kuwa mhangaikaji na sio kusubiri. Hatujazoea sisi kiongozi yule kapanda madeke nda huku, yule kapanda madeke nda huku, yule kapanda madeke nda huku. Unamwona kama mzururaji, lakini kwenye mpira tunatakiwa hivyo. Kama Florentino Perez anapanda ndege anaenda Ufaransa, wewe ni nani sasa ukae tu chumbani mchezaji akufanye? Bado timu zetu zinahitaji zaidi kumshawishi mchezaji kwenye mazingira ya mfumo wa maisha ya kawaida kuliko pesa, kwa sababu hela hizo hatuna bado za kumshawishi mtu kwa hela. Mambo hayo leo anaweza kufanya Al Ahly, si mmoja bana, tunakutaka uje huku Pacome. Mshahara wako milioni 600 au tunakupa bilioni 3. Wewe huna hujafika level hiyo. Kwa hiyo lazima umbebeleze mchezaji kwa kutumia maisha ya kawaida ya familia. Uende ukakutana na familia yake, uzungumze naye. Ndio maana unakuta hapo kwenye misimu mitatu Simba tunapiga sana bao, kwa sababu viongozi wa Simba ngazi za juu ambao wanahusika na usajili hawafanyi uhangaikaji, wamekuwa watu wa kusubiri mpaka mchezaji aje hapa. Wenzao wanakwenda kule wanatongoza wachezaji. Na nikisema kutongoza ni lugha ya kawaida, ni kumwomba mtu kitu kwa lugha ya laini unasema.
Kawaida.
Kwa hiyo watu wanakwenda kutongoza wachezaji wanakuja hapa.
Laini.
Wao wanasubiri mpaka aje hapa. Leo anamwona njema na kwa Ivory Coast. Leo anamwona kwa Abidjan, kesho nakuta kwa Soweto. Sio kuzurura, ni kwenda kuhangaika kwa sababu timu yake haina level ya kumshawishi mtu kipesa. Yeye anakwenda kutumia lugha tamu za kumshawishi mtu kwenye maisha ya kawaida. Bana, tunakuomba bana, timu yetu. Sisi tuna mpango wetu ni huu. Kwa hiyo mchezaji anakaa anafikiria kweli halali kuna hela, lakini hii timu mbona kama ina mpango fulani. Hebu ngoja niende nikapambane na mimi mpango. Nikiwa sehemu ya mpango na mimi naweza nikapata mafanikio. Mfano kama Fiston Mayele alishawishiwa kuja Yanga, ule mpango ambao ulikuwepo leo namuona kwa wapi.
Mafanikio. Sasa hivi hatari. Piramidi hapo balaa.
Mimi nimemaliza ndugu yangu.
Shukrani sana bwana. Haina noma. Tumalizie nani hapo? Twende hapo.
Halo.
Mwageni maoni, mwageni maoni tuondoke.
Tayari? Niko hapa hapa tayari.
Twende hapo. Mwaga maoni yako bwana. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.